Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni,
Wakati ule watu wawili, mke na mume, mimi watakuwa shambani, Kiswahili kizuri,
mmoja atwaliwa,
mmoja anatwaliwa,
mmoja aachwa.
mwingine anabaki.
Wanawake wawili
Wanawake wawili bwana
watakuwa kisaga,
watakuwa wako mashineni wanasaga unga,
mmoja atwaliwa,
mmoja ananyakuliwa,
mmoja aachwa.
mmoja aachwa. Mungu wangu, soma na mstari wa 21 kwenye sura hiyo hiyo. Sikiliza mstari wa 21, habari ya dhiki kubwa, dhiki kubwa. Aha. Soma.
Kwa kuwa wakati huo
Kwa kuwa wakati huo
kutakuwapo dhiki kubwa
kutakuwako dhiki kubwa
ambayo haijatokea
ambayo haijawahi kutokea,
namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu
haijawahi kutokea tangu mwanzo wa ulimwengu wala hata sasa hivi
hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
haitatokea kamwe. Ninakushukuru sana ndugu yangu fundi mitambo. Sasa hata maiki zingine ukiziweka ofu, nataka kautulivu kazuri. Bwana mdogo umegonga hii yenyewe mwanangu, kidogo unatisha. Haleluya. Mathayo 24 ina dalili nyingi za kurudi kwa Yesu. Mathayo 24 ziko nyingi. Hizo dalili nyingi, mojawapo ziko nyingi. Mojawapo itakayotokea ni majanga. Majanga. Waingereza wanasema natural calamities au natural hazard. Patatokea majanga. Tangu wakati wa Petro, tangu wakati wa kina Petro mitume, majanga yalishaanza kutokea. Majanga ni matetemeko ya nchi, majanga ni milipuko, majanga ni magonjwa ya kulipuka, yalishatokea. Na hapo juzi kuna nchi moja inaitwa Uturuki na nchi moja inaitwa Syria. Wale mnaofuatilia vyombo vya habari, palitokea tetemeko kubwa, wamekufa watu wengi. Wakati wa Magufuli kuna tetemeko kubwa lilitokea hapo Kagera, watu wa Kagera wengi walikufa, nyumba nyingi. Majanga yalishaanza kutokea. Majanga ni moja ya dalili ya kuja kwa Yesu, hiyo ilishatokea. Dalili nyingine namba 2, watumishi feki. Mwambie jirani yako watumishi feki. Mwambie wachungaji feki mwanangu. Mwambie wahubiri feki. Mwambie manabii feki. Mitume feki. Jamani, hao wameshatokea. Hao hatuna ubishi, walishatokea. Mtu wa Makele nisikilize. Mwalimu, nitamjuaje mtumishi feki? Nitamjuaje mwalimu mtumishi feki? Sikiliza mtu wa Mungu. Mtumishi yeyote anaenda kinyume na neno la Bwana, huyo ni mtumishi feki. Kwa mfano, mnisikilize vizuri watu wa Makele, nawapenda sana. Kwa mfano, kuna mtumishi mmoja Kenya, ni mwezi huu wa juzi, mtumishi mmoja Kenya, watu zaidi ya 100 wamededi, watu zaidi ya 100 wamekufa. Anawaambia eti waende mbinguni wafunge maombi siku 40 kama Yesu. Huyo mtumishi amechanganyikiwa, hajachanganyikiwa? Ni feki, sio feki huyo? Watumishi feki ni wengi sana sana. Nikaenda kuhubiri Kahama. Mwaka gani nilikuwa Kahama, Mungu wangu? Mwaka jana nikaenda Kahama. Nikiwa pale Kahama Majengo, tukiwa na mchungaji mwenyeji, akapigiwa simu mchungaji huwa anahubiri redioni, akapigiwa simu na mama. Yule mama akasema, mchungaji, nimesikia jana unahubiri redioni, unasema damu ya Yesu inaponya, unasema damu ya Yesu inatutenga na maukoo, damu ya Yesu inatutenga na magonjwa ya kurithi. Mtumishi, nimeshangaa sana. Mtumishi, uko wapi nije uniombe? Yule mchungaji akasema njoo, niko Kahama Majengo. Akasema ngoja nije, nimeshaliwa 500,000. Nimeshaliwa 500,000 na jamaa mmoja anaitwa Nabii. Nabii aliniambia hivi kwamba nina magonjwa ya upande wa mababu, nina vitu vinanifuatilia kutoka ubabuni, kwamba kule babu alifanya tambiko, alitoa 300,000, kwamba na mimi ili nipone natakiwa nitoe laki ngapi? 300,000. Yule mama akasema, mchungaji, nimetoa 300,000, yule nabii ameniombea pamoja na kumpa 300,000, lakini ishu bado. Mama akasema hivi, baadaye Baada ya wiki moja, yule mchungaji yule nabii akanipigia simu akasema hivi, mama, haujapona kwa sababu kuna vitu vinakufuatilia kutoka umamani. Tumeua vya ubabani, vimebaki vya wapi? Vya umamani. Sasa vya umamani vyenyewe vinataka 200,000. Vya umamani vinataka 200,000. Mungu wangu, Mungu wangu. Yule mama wa watu ametoa 300,000, amebaki hana kitu. Wakati anatafuta habari ya 200,000, akasikia neno la Bwana, akasikia neno original, akasikia injili isiyogoshiwa, akaambiwa, mama, Yesu Kristo alikufa msalabani, alimwaga damu yake ili tutoke kwenye laana. Wewe ukimkubali Yesu, mambo ya ukoo yanaondoka automatic. Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamefanyeje? Yote yamebaki. Mwanangu mimi, babu yangu mimi alikuwa, babu yangu anaitwa Mzee Idi mwanangu, alikuwa hatari kishenzi. Sasa vile vidude, babu yangu alikuwa anapenda sana ya mambo ya kuchekecha minyanga. Papam papam pam pam. Nilipo wakati sijaokoka, madude alikuwa ananitokea tokea. Kuna vitu vilikuwa vinanijia kwenye ndoto, namuona mzee anakuja kwenye ndoto. Nilipookoka biashara, nilipozungukwa na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ishu ikawa historia. Ukimwona mtumishi anayekuambia kwamba unaombewa kwa hela, huyo ni feki. Nigonge nisigonge? Niseme nisiseme? Achana na watumishi uchwala. Oh, ninawaita watumishi uchwala, Mungu wangu. Achana na watumishi uchwala. Yesu anasema mumepewa bure, toweni bure. Tunatoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Hakuna huduma ya Bwana inayotolewa kwa hela, haipo. Unataka tuje tuombe dukani kwako, mambo hayaendi, wewe niite, ita mchungaji Ntagazwa, ita watumishi unaowajua. Tunaleta damu ya Yesu mwanangu, tunakanyaga, tunasema tu Jesus blood, Jesus blood, Jesus blood. Tukitamka Jesus blood inadondoka. Nikipiga hatua nasema Jesus blood, inafanyeje? Jesus blood. Hebu wote semeni Jesus blood. Wewe uliyekuwa unajua Kiingereza, kuanzia leo umejua Kiingereza. Kariri Jesus blood. Haleluya! Jamani, haleluya! Yesu Kristo alikufa akalipa gharama. Mafuta ya upako, keki ya upako, hayo mambo yanatoka wapi? Hawa ni watumishi uchwala, wanataka kujitafutia hela, wameshindwa kulima. Hatutaki injili ya hivyo. Ndio maana Kengwa mwanangu, nina mshahara alafu napiga injili original. Na nikiendaga mavijijini huko na wakanyagaga, wakiwa nzembagiza nzembagiza na wapiga. Nasema ninyi kanisa mko nzembagiza, anayetenda dhambi haendi mbinguni, anayefanya uzinzi haendi mbinguni, hata kama ni mchungaji huendi mbinguni, hata kama ni askofu huendi mbinguni. Na wagonga, nasema mkitaka msinipe hela, mimi nina hela, Bwana Yesu alishanipa hela. Oh my God, my Lord, my Savior. Ya. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Huwa ninawaambia watu, unajiuza, unafanya biashara ya ngono, huendi mbinguni. Ukitaka unichukie, mimi waga nasema mwanangu, wewe nichukie tu. Yesu aliyeniumba ananitunza. Lazima tuseme ukweli. Injili. Mzee wangu siku hizi sikuonagi kwenye yebo yebo. Injili ni habari njema. Mzee Kapama nampenda sana. Tulishe mzee safi sana. Injili ni habari njema ya Yesu Kristo inayoleta uzima. Hakuna huduma ya kiroho inayopatikana kwa fedha. Hao wote wanao hivyo ni manabii wa uongo. Imeandikwa, hiyo ni dalili kwamba karibia mwana wa Adamu Yesu Kristo atakuja.
Kama yuko Makere, njoo leta hela. Mtumishi mmoja ananichanganyaga sana. Leta hela, leta. Eti hivi wewe jiulize. Eti mtumishi, nimemshuhudia mtumishi mmoja anapokea hela hivi, sikiliza, hata wewe sikiliza. Bi mdogo anaenda kwa huyo mtumishi eti kuombee, eti huyo mtumishi amuombee eti bibi mkubwa afe. Halafu jamaa anasema hivi, eti leta hela, eti nitaomba kwa jina la Yesu bibi mkubwa afe. Hivi huyo anatumia jina la Yesu, anatumia majini na mapepo? Feki sio feki? Tunaikemea na tunalani feki zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati wa injili original umefika. Watumishi wenzangu, tuache kuhubiri injili feki, tuhubiri injili original. Tuko jioni, yani mimi na tuhubiri injili original. Jesus blood, umekariri, una akili. Kwa sijui Kiingereza, hujui Kiingereza wakati unajua Jesus blood. Dalili nyingine, maasi kuongezeka. Maasi kuongezeka. Unachukua video huo unachukua na wanadamu mwanangu. Tunaweka kwenye mtandao isionekane tunajihubiri. Maasi kuongezeka. Kuna roho na Mungu amenisemesha, nadhani ilikuwa kwenye somo hili. Mungu kanisemesha usiku kwenye ndoto leo. Mungu amenisemesha ninaenda Marekani mwanangu, United States of America. Wow. Halafu nimekatiwa visa. Bwana mchungaji Ntagazwa, dalili naiona ni kama baadaye nitakuja kwenda Marekani. Nimeona naenda Marekani. Wakati naenda Marekani nikiwa kwenye ndoto, Bwana ananitembeza, nikagundua wazungu, roho ambayo nikasikia sauti inaniambia moyoni, Kengwa unaenda Marekani, jichunge na roho ya ushoga, wanaume na wanaume wanaoana. Marekani wameintroduce, kuna roho ambazo sio nzuri zinatokea Ulaya za ushoga, wanazisapoti. Nikasikia sauti inaniambia jichunge. Leo hii nje ya nchi, naomba mnisikilize watu wa Makere. Leo hii mtoto wa kiume akizaliwa, kakikua, kakisema mimi ni mwanaume, wanakambia we usiseme wewe ni mwanaume, sema wewe ni mtu. Kanasema baba, mbona mimi ni mee? Ninaona dalili mimi ni mee. Wanasema a. Wanasema hivi, we bado mtoto. Ukikua utachagua mwenyewe uwe mwanaume au uwe mwanamke. Yaani kwamba haki za jinsi, yaani mtu achague kuwa mwanaume au kuwa mwanamke. Unachagua. Unaweza ukazaliwa mwanaume ukachagua kuwa mwanamke. Unaweza ukazaliwa mwanamke ukachagua kuwa mwanaume. Wana roho ya ushoga. Maasi yaliyosema kwenye Biblia zaidi ni roho ya ushoga na ulawiti. Ushoga na ulawiti. Hiyo roho imetawala na ni dalili kwamba karibia Yesu anakuja. Watu wa Makere, tufanye biashara tukijua Yesu anakuja. Tutafute hela tukijua Yesu anakuja. Tunapokuwa tunakunywa kahawa, tunywe kahawa tukijua Yesu anakuja. Naomba nikutamkie, babu anataka kukaa. Naomba nikutamkie, kunywa kahawa sio dhambi. Ndugu zangu ni mnaokunywa kahawa, mtu asikudanganye eti kunywa kahawa ni dhambi. Gongeni hata chupa 10 mwanangu. Alafu kama nikitoka hapa nikikumbuka, mnikumbushe niwanunulie kahawa. Kunyweni kahawa, kunywa kahawa sio dhambi. Ila kunywa pombe hapana. Kuvuta bangi hapana. Kahawa kunywa. Wakati unakunywa kahawa, kaa tayari ukijua kwamba dakika yote Yesu anafanyeje. Unaenda shamba, kaa tayari. Unaendesha gari, kaa tayari. Unapeleka mlundi kule kambini, kaa tayari. Unapeleka mkongo, kaa tayari. Kila unachofanya. Mimi nikiwa nafundisha mwanangu baoni, nawaambia wanafunzi, what is geography my man? A geography is a branch of nini na nini. Huku mwanangu nikifundisha nikikumbuka nasema, inawezekana Yesu akanikuta nagonga nafundisha. Hivi niko tayari? Nayaambiaga na haya makina ushindi waone. Soma ukiwa tayari. Imba kwaya ukiwa tayari. Kwa nini? Yesu alitaja dalili za yeye kwamba mkiona dalili hizi ninakuja. Maasi yamekuwa mengi sana. Ninawaambiaga Na leo niseme, ukipata mgeni wa kiume hauna imani naye vizuri, usimlaze na mtoto wako mwanaume pale nyumbani. Narudia tena, ukipata mgeni wa kiume usimweke kitanda kimoja na mtoto wako wa kiume, atamgeuza wife. Tena kilivyo kijinga kitaanza kusema my baby, kitasahau mwanangu, my carpet, kitasema my baby, my carpet. Kijinga kabisa, lana. Mungu wangu, hiyo ni dalili ya kwamba Yesu anakuja. Dalili nyingine ambayo ndiyo kubwa, Yesu alisema hivi, mtakapoona injili inahubiriwa kwa kila, ujue karibia anakuja. Yesu hatakuja kabla ya injili kuhubiriwa. Yaani lazima.